Salama.
Karibuni. Nashukuru kwa kuweza kufika kama tulivyoweza kuwataarifu. Ilikuwa ni emergency ya ghafla sana, lakini yenye maandalizi. Mimi ni mwenyeji, lakini pembeni yangu kuna mgeni, lakini vyema nijitambulishe. Naitwa Ramadhani Maganga. Leo nimekaimu nafasi ya King Dodo, lakini kwa kazi yangu ni meneja Rama, niko Mwanza, niko pale Villa Park, ni mdau wa burudani. Kaka hapa sura sio ngeni, ni mwenyeji kwenu, lakini aliomba kukutana na nyie, na ilikuwa ni programu yake ya muda mrefu kimawazo. Nafikiri ilikuwa ni mwaka jana tulizungumzia kwa Budapest kule. Ulisema unatamani sana uje ufanye tukio Mwanza, na kweli ndani ya siku mbili alinipigia simu kwamba anaomba akutane na wadau, waandishi wa habari ili waweze kufikisha ujumbe wake. Kwa hiyo mimi nitamkaribisha.
Kifupi, nilivyokuwa nakuja kufanya Miss Mwanza na kazi zangu kadhaa ambazo tunafanya kila siku. Unajua sisi kazi yetu ni muziki. Kwa hiyo kuna moja ya kazi yangu nilisema bwana, nikifika Mwanza nitaachia nikiwa Mwanza. Kwa sababu tumezoea kuachia kazi tukiwa Dar es Salaam kama tulivyozoeleka tuko tukiwa Dar ndio tunafanya mission, lakini sikupenda nirudi Dar es Salaam ndio niachie ngoma. Nikasema no, mimi Mwanza ni sehemu ambayo mmoja mikoa ambao napenda, wananipokea kila siku vizuri, wananisupport. Sijawahi kuja kufanya show hapa ikaenda vibaya. Kwa hiyo ni muda, ni moja ya sehemu ambayo nikiwa ndani ya Mwanza najisikia kwamba niko sehemu ambao niko na watu wangu ambao wananipenda, wanasupport pia muziki wangu. Nikaona si mbaya, ngoja basi niachie ngoma yangu nikiwa Mwanza, iwe pia kwa mara ya kwanza exclusive ndani ya Mwanza. Ndugu zangu za Mwanza wao ndio waanze kuongelea kabla haijafika Dar, ianze huko. So ni single tu, single moja ambayo inaitwa Pete. Ni vitu ambavyo kwenye vitu vyangu ndani ya stock. Moja ya kazi ambayo ilikuwa tabini niachie kitambo, kwa sababu tumefanya hiyo ngoma kitambo sana, Christian Bella na Mwana FA na UI. Ngoma inaitwa Pete. Ngoma inaitwa Pete tumefanyia studio kwangu inaitwa Kingdom. Jose ndo kafanya video. Kwa hiyo hii ni moja ya vitu ambao ilikuwa na programu kuachia mwaka huu, bali na kazi zingine. Nafikiri tumetoka kuachia video na Hamisa Mobetto. Tumefanya ngoma na Hamisa Mobetto inaitwa Boss. Inafanya vizuri, tunashukuru kwa support. Lakini nilikuwa subiri ndani ya mwezi na 3 weeks ishavuka milioni. Nilisema tu ikifika milioni ndo naachia ngoma nyingine. Kwa hiyo ishafika milioni siku kadhaa nyuma huko. Mimi kwangu nashukuru kwanza watu wote ambao wametusupport, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufanya 1 million ndani ya nusu mwezi. Yaani ni nusu mwezi. Unaona? Bila campaign. Campaign za kujua kuna campaign za fan club, fans ambao labda wanaweza kuchangamsha watu waongeze viewers, lakini hatukuwa na mbwembwe nyingi, tukaamua tumeachia ngoma bila kelele, unaona. So na ngoma imepokelewa vizuri. Ishavuka 1 million, nikasema ikishavuka 1 million tunaachia ngoma nyingine. Hii hapa inaitwa Pete, Christian Bella na Mwana FA na UI. Na baada ya hapa nitaachia kazi nyingine pia tena very soon, kwa sababu sasa hivi hatufanyi album. Album sasa hivi kidogo imekuwa haziendi tunavyotaka, kwa sababu mimi tayari na album. Nina album na nyimbo kama zaidi ya 16. Ila sasa ukiwa na album sasa hivi soko imekaa vibaya. Unaweza kaachia album na usione yani ikakuharibia labda hata nyimbo zako zingine, kwa sababu kutokana na soko ilivyokaa. Unaweza kaachia album unaona itakuwa mitaani, hamna value ya album sasa hivi. Ukiangalia soko letu la hapa sasa hivi mpaka mipango ikae vizuri. Tangu mwaka uanze nilikuwa nimekaa muda mrefu bila kuachia ngoma. Nilikuwa na vitu vyangu vingine binafsi nilikuwa nafanya, so Nimerudi kwenye style ile ya zamani ya back to back, mwezi, miezi miwili unaachia ngoma, mwezi unaachia ngoma, miezi miwili unaachia ngoma. So leo ni Pete tunaipandisha leo, nikasema tunaanzia Mwanza. Ndugu zangu za Mwanza ndio wajue kwamba hii ngoma Bella tuletea sisi, tuanze nao. Ni haya tu machache ambayo nilileta kwenu. Kwa hiyo kama tuko na maswali utakuwa huru kuniuliza chochote. Okay. Kuna vitu vinatokea tu katika maisha. Na katika maisha mtu yote ambaye anataka kuja, mtu yote anaweza kujaribu chochote. Hamisa ni mwanamtindo lakini anajaribu kufanya muziki. So inategemea ni mipango ya Mungu. Tulikutana kwenye tukia, tulipata tour pamoja. Ndio ukaribu mkubwa ambao naweza kusema ya mimi na Hamisa ilianzia kwenye safari. Tulikuwa safari ya pamoja, tumesafiri, tumeenda show, show, show. Ilitabidi mimi sasa nikapata deni ya kumsupport kama msanii mpya kwenye music. Kwa hiyo fans waliomba nimsupport Bella, itabidi msupport Hamisa hivi na hivi na hivi. Ndio maana nikatengeneza ngoma. Hiyo ngoma ilikuwa kama zawadi kumuonesha watu kwamba wasimkatishe mtu tamaa. Mtu yote, mtu mwenye uwezo wa kujaribu chochote, kila mtu yuko free kujaribu chochote. Nikatengeneza ngoma iwe kama mimi namshirikisha. Nikamuimbisha, alifanya vizuri. Na kwenye studio alikuwa hakuwa na usumbufu yoyote, kwa sababu alikuwa kile nikimwambia anafanya anachokimwambia. Na nafikiri ukisikiliza hiyo ngoma tumefanya naye, amebadilika kutoka na ngoma zingine aliyofanya nyuma. Ilimtengeneza abadilike, kwamba hata ngoma zake zingine zinazokuja atazidi, ata change kutoka na experience, anapata experience. Kwa hiyo ni vitu vimetokea tu karibu tangu kwenye safari, tumekuwa marafiki na msupport kwa sababu imetokea kwamba tu tuna ukaribu, na sio kwake mwenyewe, kwa mtu yoyote, na uwezo kusupport pia underground yoyote. Ikitokea kwamba nimeamua au kuna kitu chochote imesababisha tuwe na ukaribu, mimi niko sina tatizo kusupport yani mtu yoyote.
Na sorry, umesema kwamba umeamua kutoa hii ngoma mpya sasa hivi kwa sababu ile tayari imekwisha kufikisha 1 million views ndani ya muda mfupi sana. Unaionaje game ya Bongo sasa hivi kwa maana ya kule ambako naenda, unasema hujawahi kufikisha kabisa viewers milioni 1 hususan kupitia YouTube. Je, muziki wetu Kwa kipindi kifupi hicho, yes.
Sio sijawahi kufikisha. Yeah.
Yani unaionaje sasa game ya Bongo?
No, game ya Bongo kwa ujumla, yani tunazungumza music, tunaweka Bongo Flava, tunaweka muziki wa dance, tunaweka taarab, au sio? Ukilinganisha na miaka za nyuma kuna mabadiliko makubwa sana kwenye sekta yote ya music. Ukilinganisha na miaka mitatu za nyuma ni tofauti. Sasa hivi kuna vitu vimebadilika. Muziki wa dance imedrop, na pia hata Bongo Flava pia sio kama miaka mitatu iliyopita nyuma, miaka miwili iliyopita. Kuna vitu vimebadilika, kuna vitu zimepungua yani. Kwa kiufupi muziki kwa ujumla haiendi kama miaka mitatu iliyopita nyuma au miaka minne. Hamisa ana fan base, lakini haimaanishi kama fan base yake wamezidi fan base yangu labda. No. Yeye ana fans zake ambao wamemsupport kwa vitu vingine kabisa. Wengine hata sio watu wa muziki wanamsupport. Mimi na watu wangu kibao wana muziki, watu ambao wanapenda muziki na watu mbalimbali wanafanya vitu vingine tofauti. Kwa yeye kwangu amepata watu na mimi kwake nimepata watu. Yaani tumesaidiana kufanikisha hiyo swala. Sio issue ya mtu kusema kwamba ni nguvu zangu, no, au ni nguvu ya Hamisa tu, no. Ni nguvu ya mimi na Hamisa ndio imesaidia tufanikishe kufika hapa. Yaani mambo yaende hivyo.
Bella, umesema soko ni gumu kidogo. Unafikiri sasa wanamuziki au wasanii wafanye nini ili kukabiliana na ugumu wa soko hili ili waweze kutoka kama walivyo wanamuziki wengine nje ya nchi? Kwa sababu ni lazima muziki uwe wa kimataifa zaidi.
Yeah, kweli. Nafikiri ni kujituma tu, kujituma tu, kujitahidi tu kutafuta vitu vizuri. Hamna dawa yoyote zaidi ya kutafuta tu vitu vizuri, kazi nzuri, kutafuta tu, kuhangaika, kuchangamsha akili kupata vitu vizuri. Ninaposema kwamba kuna vitu vimebadilika, haijalishi kwamba wasanii watoe ngoma nzuri. Wanatoa ngoma nzuri. Ngoma nzuri ziko nyingi watu wanatoa, lakini ukiangalia ngoma ziendi kama ilivyokuwa zinaenda miaka mitatu, miaka minne nyuma. Kuna hit songs zilikuwa kwamba ngoma zikitoka zilikuwa na ukubwa fulani, nafikiri Nyinyi mko kwenye media mnaelewa, lakini ukilinganisha na sasa hivi ngoma za ngoma kali imeishia tu kama ngoma kali, labda imeplay kama upepo kidogo wiki nini papi inakata, upepo kidogo wiki mbili, kizidi sana mwezi, watu wameongelea ngoma mwezi, baada ya pale vitu vinakuwa vinabadilika. Alafu kuna ukiangalia miaka za nyuma ilikuwa kuna baadhi ya wasanii walikuwa na surprise watu, umekaa tu hivi unashangaa kuna msanii kaachia ngoma labda hajawahi, labda underground fulani akatoka na ngoma kali kabisa mpaka unasema da, hii jamaa ngoma gani, ngoma kuna hit song imetoka mpya. Ukiangalia leo vile vitu havipo tena. Huwezi kukaa hivi ukaona pap mtu kaachia ngoma kali ambayo imebamba kote, imekamata, labda msanii mpya. Na imekuwa kidogo tofauti. Hata pia wasanii wakubwa imekuwa ngoma kali, lakini imekuwa ngoma kali ndio tumesema labda ngoma kali imeishia tu ngoma kali. Imepiga siku mitatu kwenye redio, imepap inaondoka. Ah, ngoma kali ile kwa ngoma kali kwa mdomo kwa baadhi ya watu. Zile impact za nyuma zimepungua kidogo. Zile impact za nyuma, haijalishi tu muziki wa dance, lakini kuna sekta yote. Miaka miwili mitatu nyuma taarabu ilikuwa juu sana. Taarabu ilikuwa juu sana, umeona sasa hivi hata mimi sijui wimbo mpya taarabu ambao imetoka sasa hivi mpya. Lakini ilikuwa sio paka wakwambie kuna ngoma mpya, ilikuwa inakufikia tu mwenyewe. Unajua kuna hit song ambazo zinakuwa sio paka uangalie TV, sio paka uangalie radio. Zinakuwa zinakufikia bila wewe mwenyewe kutarajiwa. Unakaa hata ukiwa chumbani utasikia kwa jirani, hata ukiwa hapo unasikia, ukipita kwenye gari unasikia mitaa ngoma inalia. Lakini umeona ile upepo imepungua kuna sekta yote, muziki dance ndio hivyo tena pia kama hivi vitu vina drop. Upande wa Bongo Flava ndio ilikuwa nakimbiza pia sana, lakini ukiangalia sasa hivi vitu vimepungua. Ukiangalia kwa mwaka unaweza kutafuta hit songs za kuhesabu labda. Okay, kwenye digital ina ukubwa zaidi kwa sasa hivi ndani ya Tanzania, kwa sababu watu wanakesha sana kwenye mitandao zaidi ya radio na television. Kwa sasa hivi mtu yuko tayari hajaangalia TV, lakini akiamuka anaanza kwenye phone, hajafungua radio, hajafuata TV, lakini mtu akiamuka anaanza anaingia Instagram, anaangalia YouTube. Hizo system ndio imebadilisha kidogo upepo ya watu waanze kufocus kidogo kwenye social network, kwamba anaachia ngoma, anza kaachia ngoma pia, alienda interview yote, ana upload kwenye YouTube kamaliza, ana watu wake wanamfuata. Akiachia ngoma anajua kwamba watu ambao wamemfollow akisha upload ngoma watu wanachukua kwenye YouTube. Kuna watu wengi sana achia ngoma watu wanaanza kuchukua kwenye YouTube, ana post Instagram, watu wana follow link kwenye biography yake, wanachukua watu wengine wana copy tu pale pale, mambo yanaenda. Lakini radio na television ni tofauti sana pia na mitandao. Umeona, ni vitu viwili tofauti. Haijalishi kwamba zina nguvu zaidi kuliko television na radio. No, imepata nafasi sasa hivi kwa muda huu, lakini television na radio ina nguvu zake kubwa kabisa tangu enzi zile mpaka milele na milele. Radio na television ni vitu vikubwa ambao huwezi kuvilinganisha na social network. Lakini sasa hivi ndani ya Tanzania kuna upepo ya watu wanafocus sana kuangalia Instagram, hata asipoangalia TV siku nzima, lakini lazima angalie, aingie kwenye Instagram, aingie kwenye Facebook, aingie kwenye YouTube. Yeah.
Okay. Kutoka kwenye bosi ambayo
Dar es Salaam. Alafu kuna baadhi ya mikoa tutaenda. Basi list haijatangazwa bado. Kamati ndio wanapanga list, lakini hatuwezi kwa sisi wenyewe. Itakuwa na nani na baadhi ya wasanii ambao tutafanya nao kazi. Unaona kabisa mwameka ina ring pale, na maana ya pete nafikiri tunajua. Namuimbia girlfriend, ambao mtu ambao mko naye kwenye mahusiano, mnapendana sana. Utaki ishie tu mahusiano barabara, umeamua kumvisha pete. Yani nafikiri ngoma ni kwa ajili ya wapenda nao, watu ambao kwenye mahusiano, watu ambao wanaelekea kuoana, hata kama hata watu ambao kwenye girlfriend na boyfriend, inawahusu. Ni ngoma ya mapenzi ambao watu wanapendana, wanaelekea kwenye kuvishana pete. Nitapiga kapela kidogo ya Boss. Boss Christian Bella na Hamisa Mobetto, ngoma ambao endelea kufanya vizuri. Tunashukuru sana kwanza media, tunashukuru fans wote ambao wametusupport. Wazidi kuendelea kutusupport, na leo tunaachia ngoma mpya, wazidi kutusupport. Napenda unavonipaga mapocho pocho, ndo maana nakuonga kama posho posho, kashepu kako kakumwaga mwete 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 mwete, Ndo maana ukikata kidogo ni tepe tepe. Anasema bosi, bosi, bosi. Alisema bosi, mi ndo bosi. Ah, ama bilionea, unachokitaka utapata kwangu. Ama bilionea, wavimbe wapasuke misijali. Mtoto walivyoumbika, hajanita naitika, amenikamata sina ujanja mie. Yeah, hiyo tu kidogo.